Assalamu alaikum, hi lovies, tupike scotch eggs ama snacks ama bites za haraka haraka. Hizi ni za haraka haraka sana, yani hauchelewi kabisa jikoni. Kama ni last minute, let's say saa 10 vile umefikiria huna cha kupika, unaweza kuzipika hizi. So utahitaji sausage, nimetumia beef sausage, sawa. Unaweza kuzikata kama ninavyokata mimi, lakini sio lazima. Bado unaweza pia kubambua tu. Alafu mimi nilitumia grinder. Nimesema sio lazima ufanye kama nilivyofanya mimi. Unaweza tu kufanya kama hivyo nitakavyofanya hapo mbele, yani unabambua tu hilo ganda lake la juu, alafu unaendelea na process zingine zote. Unaweza kugrate kitunguu saumu na kitunguu maji, ugrate zile ndogo ndogo, alafu ukachanganya. Mimi nimechanganya kwa ajili nataka kaharufu fulani ama utamu fulani, sitaki tu kuila hiyo sausage ikiwa peke yake. Unaweza kubambua kama nilivyobambua mimi hapo, ukaziweka kwenye bakuli, alafu ukaeka na vitunguu maji na saumu ulichokigrate. Na dania pia unaweza kukata ndogo ndogo, lakini dania pia sio lazima kuweka wakati kama huo. Sasa utafinika, uta grind. Kama hauna grind, tafadhali usiseme sina so siwezi kupika. Make sure unafanya kama nilivyokuagiza. Alafu pia kama utataka za nyama, nyama ni tofauti na hizi. Za nyama mimi naona ni kama zinachukua muda kuiva, but I don't know. Sijui unaweza kusemaje. Tuandikie hapo chini kwa comment ili tuweze kujifunza kwa pamoja. Alafu hapo kama mnavyoona hizo ni chenga za mkate, bread crumbs. Nimeweka paprika, mixed herbs na pilipili manga kidogo ya paprika, mixed herbs na pilipili manga kidogo. Ukachanganya vizuri kama nilivyochanganya hapo. Alafu kwa upande wa mayai yangu mawili nimeweka chumvi kidogo tu. Alafu huo ni unga ngano. So utachukua mayai yako uliyochemsha, kama ni matano, kama ni 10, utayatumbukiza hapo kwenye unga kama ninavyofanya, utayaweka kando. Sawa, kama ni mara yako ya kwanza, please subscribe, like hii video pia na share na wengine ili na wao waweze kufaidika. Tuambie unaangalia hii video ukiwa sehemu gani hapo kwa comment. Sasa tutachapa mayai yetu kama mnavyoona hapo, alafu pale kando ule mchanganyiko wetu tumesha usaga, uko tayari. Paka mikono yako mafuta, endelea na hatua ya kufanya shapes. Kama mnavyoona imesagika, kila kitu kimesagika na paka lile ganda pia limesagika yani. Kuna kitu tunatupa hapa. So utafanya kama hivyo, utachukua kiwango utakachopenda, usichukue kubwa sana na usichukue kidogo sana. Alafu tumbukiza lile yai, alafu vuta vuta. I'm so sorry, naona hicho kipande kama kilikuwa kinajaribu kupotea, lakini Mungu akanisaidia kikarudi chenyewe. Utafanya shape kama hivyo, usiwe na shida wakati kama huu ikiwa inakusumbua sumbua. Mi pia hii ni mara yangu ya kwanza. I have a friend kule Instagram amefanya, akanimotivate na mimi nikafanya. So hata asubuhi nampigia, I want to do it to do them. Anambia Hadija pika uniletee. So tuko na mayai yetu pale yale ambayo tumea gonga gonga ama tumea chapa chapa. Utatumbukiza kama hivyo please. Unaweza kuvaa gloves kama haupendi hivi. I'm so sorry please. Sawa, na inshallah pia mimi nitanunua gloves ili nisiwakirihishe. So utaweka kwa breadcrumb. Breadcrumbs ni chenga za mkate ndio. Kama hauna breadcrumbs, nitaweka link hapo chini ya video, yani ya jinsi kutengeneza breadcrumbs, lakini unaweza tu kuchukua mikate yako ukaikausha vile kwenye pani yako alafu ukaigrind. Hiyo tayari ushapata chenga za mkate, zinatosha. Utaendelea kufanya hiyo hatua mpaka umalize. Usiwe na shida vile itakavyokuwa, yani porojo porojo, yani the way inakaa haikai, yani kushikana shikana, but usijali. Ukishafanya kama hivyo, osha mkono alafu weka hizo breadcrumbs, shikanisha vizuri, make sure kila, yani usiache mahali ambako hakujapata breadcrumbs, sawa. Alafu kwa ule mchanganyiko wako wa sausage pale una grind, unaweza kuweka breadcrumbs pia kama vijiko viwili vikubwa. Mimi nimeweka breadcrumbs, so ziko tayari, tumepata tano zetu hapo, lakini hizi si tano, kama 10. Maanake ukidivide mara mbili mbili unapata pisi 10 zinatosha kabisa. Sawa, hakikisha mafuta yako yampata moto vizuri kama hayo yangu, alafu anza kuzitumbukiza. Usiziweke kwa wingi kwa pamoja, unaweza kuweka moja moja, mbili mbili, tatu tatu hivyo. Zikiwa nyingi pia haitapendeza ama zitapasuka. Lovies, hii ni mara yangu ya kwanza kupika hizi vitu na nimezipenda sana. Nimeshindwa hata kuonyesha kwa pilipili kwa sababu jamani saumu, alafu ninge, hey, no way.